Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original East Media. Kama kawaida, Kisauti Mserana ni mzee wa kuwaletea umbea kama wote, na leo tumewapromise kwamba tuna stori kubwa mbili za ndani kabisa na ni za moto. Stori ya kwanza ya Mama Dangote nadhani utakuwa umeshaiona, na stori kubwa ya pili ni ya Diamond Platnumz na mwanadada Hamisa Mobetto. Basi bwana, unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto of course alikuwa ana kaugomvi kadogo na Fred Vunjabei ambao kaitokea siku ya Valentine. Na kwa wale ambao walihudhuria Valentine party ya Fred Vunjabei, nadhani wanaweza wakaconfirm hii story kwamba kuna kabifu kadogo kaitokea na mpaka ikafikia hatua kwamba walikuwa na plan ya kuvishana pete, lakini hiyo pete haikuvishwa. Na watu wanasema kwamba Hamisa ndio alikuwa anataka Fred amvishe pete sana public, lakini hiyo kitu haikutokea. Na nadhani ni tu swala zima la party na kulikuwa kuna vurugu vurugu nyingi. Kwa hiyo Original East Media ilipata stories za ndani kabisa kwamba Hamisa na Fred wamevurugana, na zile photoshoot Hamisa alizokuwa na post na kila kitu ni staged tu, lakini walikuwa wamevurugana na Fred Vunjabei. Kwa hiyo siku ambayo Hamisa alikuwa amevurugana na Fred Vunjabei, tunajua kwamba alipata sakata kubwa sana la mtoto wa Kajala Paula. Hamisa alipata skendo ya kuwa anamuuza mtoto wa Kajala. Kwa hiyo ile sakata lilimpeleka Hamisa polisi na simu yake ilikuwa imekamatwa. Nadhani siku ya jana Hamisa amerudishiwa simu yake. So baada ya kuwa amepata hiyo sakata, management ya Wasafi ilikwenda kumsaidia Rayvanny, lakini kwa sababu sakata ilikuwa ni Rayvanny na Hamisa, kwa hiyo wakajikuta tena wako kwenye sako moja. Kwa hiyo Diamond Platnumz unaambiwa tangu kesi imeanza alikuwa anaenda kumfariji kwamba madai kwamba anaenda kumfariji Hamisa akam down ili asiongee vitu visivyo sahihi, lakini in the middle of it unaambiwa penzi limerudi kama lote, yani mapenzi yamekuwa mahaba shanta shanta, na Hamisa anaamka anapika na kupakua kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa hajajipa break alipokuwa amegombana na Fred siku ya Valentine, hajamaliza hata wiki tayari yuko kwa Diamond Platnumz, mikononi kwa Diamond Platnumz, na hii ndio sababu kubwa ya Diamond kuwa anaposti mtoto huku anaweka vijembe vijembe. Watu wengine kupitia DM za Original East Media wameweza kusema kwamba Hamisa na Diamond ni mawala ambao hawawezi kuachana na wanapendana sana na sio watu wa kwamba wanaweza kuachana leo mpaka kesho. Na Original East Media wao walisema kwamba Hamisa na Diamond wanapendana zaidi pale kila mtu anapokuwa ame move on. Yaani Diamond anapokuwa na mpenzi na Hamisa anapokuwa na mpenzi, basi pale ndo wanaoneana wivu na wanapendana zaidi. Na mwingine akasema kwamba maybe Hamisa hataki kuwa na baba namba 3, kwa hiyo yeye anatamani kwamba watoto wake wote, amezaa mtoto na Majizo na Majizo ndio huyo kaoa, basi anatamani azae aolewe na baba na Diamond ili watoto wake wawe na huyo baba, anataka kuwa na watoto watatu baba tofauti. Na mwingine naye kwenye kupitia DM za Original East Media akasema kwamba Hamisa can never learn kwa sababu yeye tayari ameshatengenezewa brand kubwa, ametengenezewa platform kubwa, anapata madili kama yote. Kwa nini asimove on aende afocus na kitu kingine? Kwa sababu familia ya kina Diamond Platnumz imekuwa ikimwaibisha day and night. Kwa hiyo kila mtu amekuja na suggestions zake za kuhusu penzi zima la Hamisa na Diamond Platnumz. Lakini bwana, wewe kama mdau ambaye unawafuatilia kwa ukaribu sana Hamisa na Diamond Platnumz, what do you think? Unadhani kwamba warudiane ama waache haya mambo waache masuala ya utoto? Kwa sababu mwisho wa siku kama wanapendana basi waweke public na watulie, na kama wanachezeana pia itakuwa it's okay, hatuwezi kuwajaji. Lakini mimi kama Sarah ripota wenu ambaye nafuatilia umbea kwa ukaribu sana, naweza nikasema kwamba at the end of the day Diamond ataishia kumuoa Hamisa Mobetto. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Original East Media. Usisahau kutusapoti kwa kuhit hiyo subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye na sign out.